Naweza nikasema kwamba dirisha la usajili soon as possible linakaribia. Karibu sana mwezi wa sita dirisha la usajili litafunguliwa rasmi na shirikisho la mpira hapa Tanzania, nikizungumzia Tanzania Football Federation hapa chini ya rais kutoka Tanga, nikizungumzia Wallace Karia. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Niko hapa kukupa habari za ukweli na uhakika takriban 100% katika vyanzo vya habari. Unatamani kusikia mengi ambayo yanajiri kupitia timu yako, nitakusogezea iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Cha kukusii, endelea kusalia kupitia Rich Media, lakini pia usiache kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike, kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, kimaanisha kwamba katika upande wa subscribe bonyeza hiyo alama ya neno subscribe, maana maneno mekundu, lakini pia kuna kengele pembeni, bonyeze hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Bana, kuelekea dirisha la usajili, unatamani kusikia kile ambacho kitatokea. Bana, tumeshuhudia mechi kati ya TP Mazembe na Al Ahly. Mechi ilichezwa Lubumbashi. TP Mazembe Englebert walionyesha kiwango kikubwa kweli kweli kutoka sifuri, lakini pia wakiwa na matumaini ya kuamini kwamba wakiingia mitaa ya Cairo, Misri, watachukua kombe lao ama watachukua fainali yao kuingia kwepesi. Lakini pia njia nyeupe ya Esperance de Tunis ilikuwa ni wazi kabisa kupitia kwa Mamelodi Sundowns ambao waliwapisha Esperance de Tunis kuingia katika hatua ya fainali. Bana, mchezo ulianza mzito kweli kweli, mchezo ambao uliwakutanisha TP Mazembe Englebert nchini Kongo, lakini pia kimsingi waliweza kukaribishwa na Al Ahly nchini Misri. Kimsingi Al Ahly alimkaribisha TP Mazembe, huku TP Mazembe akiwa anamkosa kipa nambari 1 wao ambaye kipa huyo aliweza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini pia nikwambie kwamba kipa nambari 2 wa TP Mazembe aliweza kufanya clean sheet ya hatari kweli kweli, huku akiwa anatoa michomo yote ya juu, watu wakaamini kwamba leo TP Mazembe huenda akamtoa Al Ahly. Kiwango kikubwa cha mchezaji wao nambari 7, winga hatari kweli kweli, winga Tereza, namzungumzia Philip Kinzumbi, ni miongoni mwa wachezaji ambao sani zimekuwa zikiwindwa hususa katika dirisha dogo zilizopita, kubwa zilizopita. Young Africans imekuwa ikihusianisha ni wakihusiana kuingia kutoka katika viunga vya Jangwani jijini Dar es Salaam. Hii ni exclusive kwako mtazamaji wa Rich Media, kwa sababu tumekuwa tukizungumza ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa baadhi ya mabosi wa Yanga wameweza kutuma ofa nene kweli kweli kwa rais wa klabu ya TP Mazembe, lakini pia ambaye yeye ndio mwekezaji Moses Katumbi, kutaka huduma ya Philip Kinzumbi kutua katika ardhi ya Tanzania kujiunga na miamba wa Tanzania, nikizungumzia miamba wa mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans ikiwa imezaliwa mwaka 1935. Philip Kinzumbi kuna namna kubwa, by the way, huenda akasaini katika klabu hiyo, mie sijui. Niko hapa kukupa full package na full nzima kile ambacho atakifanya, lakini pia ni kwa tetesi tu ambazo nimezipata hapa, lakini pia miongoni mwa mabosi wa ndani kabisa, mabosi wa karibu wa klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria wameweza kunithibitishia kusema kwamba Philip Kinzumbi huenda akatua katika viunga vya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, kwa sababu uwezo ambao ameonyesha umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tumeshuhudia wote kile ambacho amekifanya. By the way, ameweza kufanya makubwa, ameonyesha kabisa mchezaji huyu amekuwa na spirit ya kuonyesha kwamba lazima aipatie timu yake. Aliweza kutoa assist, wote tulishuhudia assist ya goli kati ya Al Ahly na TP Mazembe Englebert, ambapo yeye aliweza kutoa assist moja kwa moja kwa yule mchezaji fulani, lakini pia akaweza kufunga, lakini pia refa huyo akaweza kukataa hilo goli. Assist imetoka kwa winga Terezi, forward matata kwa kweli, nikimzungumzia Philip Kinzumbi kutokea kule mitaa ya Kongo. Bana, Philip Kinzumbi jina lake kabisa anaitwa Philip Ben Kinzumbi. Philip Ben Kinzumbi. Philip Ben Kinzumbi amezaliwa nchi ya Kongo, ambaye amezaliwa mwaka 1999 tarehe 26 ya Januari. Sasa hivi ninavyokuambia kwamba ana umri wa miaka 25.
Bana, nchi yake ni Kongo kama ndivyo ambavyo nimekuambia, na amezaliwa Beth Lubumbashi ambapo inapatikana klabu ya TP Mazembe Englebert, na anaifahamu kiukubwa, lakini pia wameweza kumsajili wenyewe. Position yake ni attack, lakini pia katika upande wa urefu ana 118 cm, foot ni left. Bana, yuko vizuri kweli kweli. So ni miongoni mwa wachezaji ambao saini imekuwa kiindwa kila siku, kila kukicha, amefanya makubwa sana na kila soka wala kila mtu akimtazama Philip Kinzumbi basi anafaa kabisa kuweza kwamba kujiunga na klabu yoyote ya hapa Afrika, na tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa kwa nyakati nzuri kweli kweli. Wote tumeshuhudia kwamba kuona kwamba huyu mchezaji huenda akaja kufanya makubwa kweli kweli. Philip Kinzumbi alijiunga na TP Mazembe Englebert tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. TP Mazembe kule nchini Kongo aliweza kukitumikia kikosi hicho, lakini pia akaweza kutoka kwa mkopo pale pale Kongo JSGRP Bazano, ambapo akarudi tena katika klabu hiyo mabingwa huko mitaa Kongo TP Mazembe Englebert, akarudi kujiunga na klabu hiyo. Bana, tulishuhudia wote mechi ya msimu iliyopita, msimu 2022 2023, tulishuhudia mechi kali kweli kweli, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Young Africans waliweza kuchapa na TP Mazembe Englebert. Metacha Mnata goalkeeper alionyesha kiwango kikubwa sana kipindi yupo kule kwa watu kutokea Kongo. Bana, uwezo tulishuhudia kabisa huyu Metacha anafaa na deserve. Pia kingine tuliweza kumshuhudia Philip Kinzumbi, uwezo ambao ameonyesha umekuwa huko big punctuality, na kila mtu ametamani kujua pengine Philip Kinzumbi huenda akasaini katika klabu ama vikiunga cha klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kuna sababu maalum kwa nini imekuwa hivi, lakini pia wanasema kwamba Philip Kinzumbi ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kutoa assist ambazo zikazalishwa mabao ambayo pengine ikapata nafasi kuwa kubwa kweli kweli. Kuelekea katika dirisha la usajili, Philip Kinzumbi ni miongoni mwa majina ambayo yamepitishwa kwa mabosi wa Jangwani, nikizungumzia chini ya rais wao ambapo namzungumzia Engineer Hersi Said, lakini pia mwekezaji wao mkuu namzungumzia Gharib Said Mohamed ama GSM, huku makamu wa rais akiwa ni Arafat Al-Aji kutokea Zanzibar. Yeye ni makamu wa rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young African Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1935. Philip Kinzumbi akija kujiunga, kuna baadhi ya watu huenda wakachomoka katika klabu ya mabingwa wa kihistoria, na majina ambayo huenda yanatajwa kuchomoka katika klabu hiyo ni Romarisa Mutambala, ambapo amepata diri South Africa mitaa ya Orlando Pirates. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuchomoka kama kina Zawadi Mauya, kwa sababu hakuna kile ambacho amemshawishi kocha Mwargentina Miguel Gamondi ambaye amekuja kuinua kikosi, lakini pia amewekeka kwa sana kuwapatia 5G for every day. Mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Niachie na comment, tapitia maoni yako.